Unachokiona mbele yako sio zizi, sio kibanda. Kuta hizi dhaifu zilizoezekwa kwa nyasi yalikuwa madarasa yaliyobeba ndoto za watoto wa Kitanzania.
Tuliwahi kusomea humu kwa darasa letu hili, tulikuwa tunakaa kwenye mabenchi.
Ilianza katika mazingira ya shule shikizi ikilelewa na shule mama ya shule ya msingi Katunda. Wanafunzi walikuwa wanasomea madarasa ya nyasi miaka mingi.
Hapa ni Mwamashiga, zaidi ya kilomita 120 kutoka makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Watoto eneo hili walikuwa hatarini wakitembea umbali wa kilomita 20 kwenda na kurudi kufuata elimu ya msingi. Lakini sasa hangaya iliyonyota ya asubuhi imewawakia.
Mwezi wa 12 mwaka jana tukajenga madarasa mawili ya uviko, yaani ambayo tulipewa milioni 40 na vyoo matundu 12 ya kisasa kabisa.
Ina maana wanafunzi sasa wanasoma vizuri, tunashukuru serikali, tunaishukuru sana, na walimu wanaendelea kutuletea. Sasa tuna walimu wanne wa serikali.
Tukapata msaada kwa rais wetu, nafikiri hajamaliza hata mwaka, lakini tukapata madarasa haya. Nafikiri tunamshukuru sana sana, na tunaomba tena aongeze jitihada zaidi.
Wanafunzi 271 walioandikishwa hapa wamepunguziwa umbali wa kutembea kutoka kilomita 20. Sasa kuna wengi wanaotembea kilomita 3 tu kwenda na kurudi shule. Wameondoka kwenye madarasa ya nyasi, wamekwenda kwenye madarasa ya kisasa na vyoo 12 vya kisasa. Na sasa ni shule kamili, sio kituo shikizi.